Wewe unapenda kufuatilia vitu ambavyo sio saizi yako.
Mbona unaniogopesha wewe au umeathirika wewe?
Sijaathirika, niko vizuri, ila ninachokwambia usipende kuforce vitu, takuja kutokea puani kaka.
Mimi nakupenda.
Hata kama unanipenda mimi sikuhitaji.
Ah, oa vipi babu?
Poa, bahari anambie.
Kama kawaida.
Bomba kama kawa.
Good.
Bomba mwanangu.
Vipi unyonge hivyo sasa kwa hivyo kabisa inakuwaje hivi?
Da.
Eh.
Wewe mwanangu we.
Eh.
Mimi na maumivu sana sio koma moyoni mwangu rafiki yangu.
Shida nini babu?
Hivi Nyerere unamjua Nyerere?
Yeye namjua mwanangu kabisa kitambo mtaani tunaishi naye pamoja.
Chinga boy.
Chinga boy ndio kabisa ameskul nami kitambo, umeona toka Kisauke darasa moja mpaka la saba nimeishi naye kitambo tu.
Mwanangu washikaji hatupo nao tena mwanangu.
We!
Pigwa moto mwanangu.
Nimepigwa moto? Ha! Ilikuwaje sasa?
Kwa kuna mazingira wameingia mwanangu, hapo mazingira yenyewe hajanipata taarifa rafiki yangu.
Sasa kwa nini wewe ndio kamanda wao? Kwa nini unaingia bila kukwambia wewe inakuwaje kama hivyo?
Ndio amechukua maamuzi yao rafiki yangu. Sasa kichwa kuta mwanangu ndo kama vile mwanangu.
Oya. Kwani mtaa gani ilikuwa mazingira sehemu gani?
Unajua hapo mwanangu ya mkoroshini tu hapo mwanangu.
Mkoshi gani?
Maana ya mikoroshini hapo mwanangu.
Ah, Mkoshini sio kweli. Waukamu nyumbani kabisa hapo anapiga moto au raia wanaona kabisa.
Unaona kiatu hiki?
Ndio. Isha nani?
Hiki cha Nyerere mwanangu. Alafu nilikuwa mwanangu sana mshikaji. Nilikuwa mtegea kwenye miche zangu.
Oa Nyendo kabisa askari wangu mwenyewe toka naye sana ninavyokuambia. Nyerere mwanangu sana. Eh bwana. Sasa ilikuwa ilikuwaje?
Sio kwa disiwa mwanangu. Ila usijaze mwanangu.
Ndio.
Mimi nitapambana nao, yaani nitalipiza kisasi.
Oya, mimi nakwambia kama umeongea hivyo mimi nakwambia mimi nakusupport sababu nini sio kweli nyinyi hapa mtaani kabisa. Kwa nini wewe na Chinga waishi wapige moto hapo mtaani kabisa sio kweli. Wauni kwa hiyo mwacha nani?
Sio kesi mwanangu.
Halo.
Wewe tembea mwanangu, maana hapa na mawazo mengi mwanangu.
Oya. Baridi mwenyewe ninavyokuambia hivi, naungana na wewe kwa staili hiyo sababu nini sio kweli au kama mwenyewe na Chinga waishi mkoshini wachome moto mkoshini nyumbani kabisa. Oya poa. Oya tunaungana askari, afu ile poa ninavyokuambia naishi nao.
Haina noma mwanangu. Poa, nitakucheki taa mwanangu.
Baridi, yani naishi nao ninavyokuambia. Amini.
Baby, siku ile ilikuwa sijakuongesha siku ile chochote, nilikuwa na mama mchungaji. Siwachane na hiyo kazi.
Sikiza mwanamke. Ile ni ajali kazini. Ila aliyefanya kitendo kile sitomwacha salama.
Ila mimi naomba wachana na hiyo kazi.
Achana nayo. Mpenzi wangu, nataka tumalizane leo.
Lakini sitarudi jioni nyumbani.
Maana hasira hakuna mkate mgumu kwenye kikombe cha chai. Sawa?
Sawa mpenzi wangu, ukirudi jioni yote yatawezekana tu. Haitoshindikana mpenzi wangu.
Poa. Ila kuwa makini.
Sawa.
Tulia. Leta mzigo wangu. Poa, sikiliza. Unasikia? No kelele. Hebu tembea.
Kaka, msaada jamani.
We manzi vipi?
Kuna watu kule wamenikaba kaka.
Watu gani sasa?
Iwa huko.
Wewe vipi?
Nimeibiwa kaka, nisaidie.
Umeibiwa nini sasa?
Mkoba.
Mkoba?
Eh.
Na nani?
Siwajui wakaka wawili hivi.
Wakoje hao watu?
Kuna kaka hivi, kuna kaka mmoja mwembamba mwembamba, mwingine mnene mnene hivi.
Sikia, na wajua, wewe usihangaike. Umenielewa?
Nisaidie.
Na wajua, wewe tulia.
Kweli kaka?
Mimi ndo kumtaa wa mji, mimi sio ndo Konde Boy.
Utasaidia?
Tulia. Sikia basi. Tunafanyaje kuhusu ile issue yetu?
Una shida na mimi? Sikia nikwambie. Nisaidie mkoba wangu. Ukiniletea kitu changu, mimi mambo yatakasa.
Rizana?
Kila kitu.
Au sio?
Eh, fanya hivyo ukiweza hapo tu.
Ah, subiri. Mimi umesikia wadogo mimi nawajua. Hawasumbui sababu mimi ndo mwenye mji huu. Usiniangushe ujue.
Haina shida.
Mimi nawajua wale utaupata tu jua.
Fanya hivyo, sharti ni hilo.
Aha.
Ukipata tu.
Mimi nitafuta.
Au sio?
Eh.
Poa mwanangu.
Poa.
Haina noma. Poa.
Bwana asifiwe.
Amina mama mchungaji.
Za nyumbani?
Salama. Si nimemkuta baba mchungaji.
Baba mchungaji hayupo, kasafiri kikazi. Si unajua kazi zetu tena hizi. Amesafiri ameenda Morogoro kikazi. Sijui ulikuwa na shida gani binti yangu?
Nilikuwa na shida yote mkiwepo wawili, wewe na baba mchungaji.
Sawa. Kwa hiyo karibu.
Haya, asante.
Ila mimi natoka naenda dukani. Basi sawa, akirudi nitakutaarifu.
Basi sawa mama mchungaji.
Maana mwenyewe nilikuwa natoka hapa naenda dukani mara moja.
Haya, ubarikiwe mama mchungaji.
Haya, amina.
Amina.
Karibu sana.
Amina mchungaji.
Pumzike kidogo.
Jua kali. Shoga yangu kumbe kina Nyerere, kumbe wezi mwenzangu. Kachoma moto.
Nyerere?
Nyerere ndio. Amechoma moto hapo leo. Unamjua Nyerere na Chinga?
Nyerere na Chinga?
Eh. Wametiwa moto leo.
Juzi tu wamepita pale jamani.
Uone vipi watoto wezi hata.
Wawili.
Wawili shoga yangu ndio wamechoma moto. Watoto kujitafutia hawataki. Watoto wanataka vitu vyepesi. Waenda kakwapua, maisha yanaenda.
Sijajua kabisa kama wale vijana.
Wamechoma moto hapo.
Kuna vijana wadogo tu jamani.
wadogo Wanaweza kujitafutia. Tafutia endesha bodaboda afanya nini, lakini wao kujishughulisha hataka, anataka wizi. Kujitafutia hawataki.
Mungu atusaidie kizazi chetu jamani.
Sana.
Tuondoke.
Tuondoke shoga yangu. Tuondoke.
Mwanangu ni hatari.
Kama kawa.
Freshi. Oya. Ile issue mwanangu umeisikia kamanda?
Nimeipata na nimeshuhudia kwa tukio lile. Nasikitisha sana, tena leo inaniuma sana.
Balaa zito sana mzee. Sasa mimi mwanangu kwa ninavyoona, maana kwenye ile tukio nilikuwepo. Ninavyoona mimi kwanza niondoke. Kwa sababu hii issue inaweza na mimi nikaingia.
Ulikuwepo?
Yeah. Itabidi niondoke kwanza kwa muda. Kama nitageuka sijui sasa wewe unaniambiaje?
Namaanisha kwamba ujikubali.
Hamna. Sema unajua kwenye issue kama hizo kubwa hii bwana hii. Watu wamekufa pale mzee. Tunalifanyaje?
Chombo kwa tendo hilo hilo.
Itabidi sasa nitafanyaje kwanza? Au wewe unanishauri vipi kamanda?
Hapo sina swali. Ila kwa mimi kwa tendo lile nitahakikisha nimepambana nao. Na ile shirika kwa tendo lile nitahakikisha nimemaliza. Sitomwacha mtu salama. Unanielewa hapo?
Mimi nimekuelewa basi mwanangu. Mimi sibendi nichomoke, bora nitoke kidogo ninavyoona. Sawa? Nitageuka.
Sasa mimi napambana nao mwanangu.
Basi poa mwanangu, mimi sipendi nichekeche.
Poa poa.